Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tunamshukuru sana Mungu tena na tena na tena na tena katika siku nyingine hii ya Jumatatu ambayo Bwana ameifanya. Ni siku nyingine ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023. Mwezi unakimbia kweli kweli, nazo siku zinaendelea kujongea, kwani kwa sababu kile ambacho tumekuwa tunaona ni kwamba mambo hayaendelei kusubiri. Kile ambacho tunachoendelea kujua ni kuwa kuna mahali ambapo Mungu anapotupeleka zaidi ya mahali ambapo tulipo sasa. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni huduma ya Nguvu ya Maombi inayokuletea huduma hii inayokuletea ibada kila wakati kufikia mahali ambapo ulipo kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ninaitwa Mwalimu Renald Mlawi, nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Unaweza ukamkaribisha mwenzako kwa kumpigia simu, kwa kumkumbusha namna ambavyo unaweza ukashare pia link ya akaunti yetu hapo. Lakini pia kama uko ndani ya magroups yetu ya WhatsApp, unaweza ukashare ile message ya kukukumbusha kwamba mwalimu yuko hewani. Kwa hiyo nikukaribishe kwa ajili ya kuombea lango la wiki na baraka zake, kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Ni dakika chache lakini zenye maana sana kwenye maisha kwako. Ni dakika chache zitakazobadilisha njia ya kwako hapa duniani. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, na muamini Mungu 100%. Kila anapolitoa neno lake huwa analiangalia neno lake. Kwa hiyo anapolitoa neno lake siku ya leo kwa ajili ya kwako, uwe na uhakika ya kwamba ataliangalia na atalifuatilia na utaona yale matokeo aliyoyaweka ndani ya hilo neno. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, fungua moyo wako ili Mungu aweze kukuhudumia. Weka utayari ndani yako na imani yako thabiti ili uweze kupokea matokeo. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa kuwa wema wako ni mkubwa mno katikati ya maisha kwetu. Asante kwa ajili ya matendo yako mengi, e Bwana Yesu, ambayo kwetu hayazuiliki, ambayo kwako e Bwana na kwetu yamekuwa ni mema. Jehova Mtakatifu, katika jina la Yesu tunasogea kwako, tunajiweka wakfu kwa upya tena katika ibada hii e Bwana. Tunaomba ukatutembelee tena, tunaomba ukatupiganie tena, kwa kuwa tuko tayari kupiganiwa na wewe na kutembelewa na wewe. Aliye mgonjwa na akapokea uponyaji, aliyekuwa hawezi akapokee kuweza. Ninaomba nguvu yako ya kimbingu e Bwana ikaendelee kumtembelea, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuomba e Bwana, ule upako wako na neema yako ikae juu yangu. Ninaomba toba na rehema e Bwana, ikiwa kuna jambo lolote unaliangalia ndani yangu ambalo halikupendezi kwako, ninaomba kuoshwa kwa hiyo damu yako ya thamani. Yesu Kristo, kaachilie uweza na nguvu zako dhahiri katikati ya watoto wako hawa, na siku yao na wiki yao ikabarikiwe na wewe. Utukufu ni wako Bwana, utukufu wako ndiyo Mungu tunaotukuza, kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umetujalia sisi watoto wako kuliitia jina lako. Tumeomba, tunakushukuru. Na Roho Mtakatifu tunaomba unitumie utakavyo kama jinsi atakavyo Baba, ili lile neno lako na maarifa yale yatokayo kwako yakaendelee kupata nafasi na kuleta matokeo kwenye maisha ya kila mmoja anayesikiliza ibada hii. Utukufu ni wako Bwana, utukufu wako asiguse yeyote. Utukufu wako unabaki kuwa kwako, kwa kuwa wewe ndiwe mkuu kuliko vyote. Asante Yesu Kristo, kwa kuwa ninajua uwepo wako utakuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu, mahali popote pale ambapo ulipo, naamini kabisa ya kwamba umesha share link tayari, lakini pia umeshawakumbusha watu wawili watatu ya kwamba mwalimu yuko hewani. Lakini unaweza ukachukua nafasi hii hapo ulipo kwa kulike ile sehemu ya kulike ya dole gumba ambalo limesimama, unaweza ukalike hapo ili kuhakikisha ya kwamba ibada hii inawafikia wengi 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 zaidi, na akaunti yetu au chaneli yetu inaendelea kupanuka kwa kufikia mataifa. Tunamwamini Mungu ya kwamba kupitia wewe unaweza ukafanyika baraka kwa ajili ya kwetu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, lakini usijaribu kutoka toka hewani. Weka concentration ya kwako ya kutosha ili Mungu aseme na moyo wako na ili Mungu aweze kukuhudumia. Kile kitabu cha Zaburi ya 28 mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi ya 28 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana na washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia, ikiwa umeninyamalia, nisije nikafanana na washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia, ikiwa umeninyamalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa mengi ambayo tunapoangalia huu mstari tunapaswa kujifunza, alafu ndani yake tukawa tunatengeneza hoja ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya wiki hii nzima na kwa ajili ya siku zake na kila lolote tutakalokuwa tumesimama nalo kwa kulifanya, ili tuweze kuzipokea zile hasa baraka ambazo Mungu amezikusudia ziwepo katikati ya maisha kwetu. Naniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza kitu kinachosema, E Bwana, usiwe kwangu kama kiziwi. E Bwana, usiwe kwangu kama kiziwi. Hii ni sala ya Mfalme Daudi inayotufundisha vitu vingi sana. Unapojaribu kutafakari huu mstari unaweza usielewe kwa haraka, lakini unapousoma na kusoma kwa kurudia unaweza ukawa unaanza kwa Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia baadhi ya vitu vilivyoko ndani yake. E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana na wao nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia, ikiwa umeninyamalia. Okay, unapozungumza kwa namna hiyo unaanza kuelewa kitu gani? Kuomba kwa namna nzuri itakayo kufanya kuonekana ya kwamba unaishi. Narudia, ile Mungu amekupa nafasi ya kuweza kuishi, kuna namna unaotakiwa kumwonyesha Mungu ya kwamba hakufanya makosa kwa kuchagua kuweza kuishi. Ndio maana maandiko yako wazi katika ile Zaburi ya 104 ule mstari wa 33 na ule wa 34. Maandiko yanasemaje? Yanasema ya kwamba nitamwimbia Bwana maadam ninaishi. Nitamwimbia Bwana maadam ninaishi. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Nitamshangilia Mungu wangu nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana. Hautakiwi kuishi maisha ya duniani kana kwamba Mungu amekosea kukupa wewe kuishi, lakini zaidi sana ni kumuonyesha ya kwamba hasa nyakati ambazo umeonekana ya kwamba kuna mahali inawezekana ya kwamba mambo hayaendi kwa namna ambavyo umekuwa ukiyaombea. Inawezekana wiki iliyopita kuna vitu vingi ambavyo ulitizamia ya kwamba vingetokea, lakini kuna mambo mengine ni kama yamekuumiza moyo, ni kama yameurarua moyo wako kiasi ambacho unaomba maombi kama haya ya Daudi ya kwamba amemuita Mungu asiwe kwangu kama kiziwi. Kwa kuna wakati inawezekana Mungu anawezekana ameonekana kwako kama amenyamaza kwenye jambo ulilo nalo. Inawezekana umeliombea mara tatu, mara nne, mara tano, lakini tunataka tuende mbele za Mungu kama Mungu aliwahi kumkumbuka Daudi. Daudi anamwambia usiwe kwangu kama kiziwi, na sisi tunamwambia Mungu kwa lugha hiyo hiyo asiwe kwetu kama kiziwi. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Ikiwa Ikiwa umepata neema ya kuweza kunisikiliza, manake kunalo jambo lolote ambalo Mungu analoweza kulifanya kwenye maisha kwako na likafanikiwa. Hakuna namna ambavyo adui anaweza akazuia. Hakuna namna ambavyo unaweza ukazoeleka katika namna fulani ile ya vifungo au ya maisha fulani ambayo ni duni, ikiwa ni wewe umeamua kupambana kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Manake nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Nachotaka kuzungumza na wewe, watu waliokufa, au Biblia inasema hapa, Daudi anasema washukao shimoni ni watu ambao hawawezi kuomba, ni watu ambao hawawezi kumshangilia Bwana, ni watu ambao hawawezi kuona uzuri wa Mungu kwa namna ya macho haya ya nyama ambayo tunayo sahihi. Lakini nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba jambo lolote lile linaweza likatokea wakati wowote, mahali popote, ikiwa Mungu yuko katikati ya maisha kwako. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza kwa namna ya Mhubiri 9 ule mstari wa 4, anasema kwa kuwa liko tumaini, liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Heshima ya simba, ukitamka neno simba inaweza ikaonekana ni kitu cha kutisha, inaweza ikaonekana ni kitu kikubwa sana, ni mnyama mkubwa sana, lakini ikiwa yamekufa, simba hana maana yoyote mbele ya mbwa aliye hai. Kwa maana hiyo sasa, unapojaribu kuangalia kwenye maisha ya kwako, hapa Mhubiri anasema ya kwamba liko tumaini kwa yule anayeambatana na wote walio hai. Manake ni kwamba mtu yoyote aliye hai sio mtu wa kumchukulia kawaida, sio mtu wa kumchukulia kawaida. Kama Mungu mwenyewe hawezi akamchukulia wa kawaida. Ndio maana Daudi alijaribu kujitofautisha hata mbele za Mungu, kumwambia Mungu, nisifanane na hao washukao shimoni. Inawezekana kuna namna ambavyo haulioni tumaini mbele yako, lakini nataka nizungumze na wewe, ikiwa unaishi bado Mungu ana mpango mkubwa na wewe, kwa kuwa Mungu ndiye anayeamua uhai wa mtu, maisha ya mtu yawe mikononi mwake. Ndio maana Daudi ninampenda, anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuna vitu vingi vimetafsiriwa katika dunia. Mauti imetafsiriwa kwa namna ya kwake, watu wametafsiriwa kwa namna ya kwake, maisha yametafsiriwa kwa namna ya kwake. Saa nyingine unaona kama ugumu mbele yako, ni kama mambo hayaendi, ni kama vitu vimeshindikana, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba ile bidii unayotakiwa kuonyesha, uonyeshe bidii kama mtu aliye hai, uonyeshe bidii ya kwamba Mungu hakukuchagua kuishi kwa makosa, Mungu amekuchagua kuishi kwa matokeo. Lazima kila mmoja anayenisikiliza aseme ya kwamba Mungu amenichagua niishi kwa matokeo. Rudie tena, Mungu amenichagua niishi kwa matokeo. Kwa maana hiyo unatakiwa kuombea kwa bidii. Onyesha umepewa kuishi sio kwa bahati mbaya. Sijui kama unaelewa kitu tunachotaka kuzungumza. Onyesha hakuna kuchoka ndani yako. Manake Daudi anatufundisha kitu hapa. Una namna tunaweza tukaomba, lakini maombi haya yakawa bure kama huko ndani yako umeonyesha kuchoka. Ni kama jinsi ulivyoona kimya cha Mungu, ni kama umeona Mungu amekuacha. My God, my Lord. Nazungumza na mtu hapa ambaye ameona mambo yake mengi ni kama yamekwama. Nataka nikwambie, onyesha ndani yako hakuna kuchoka. Kuchoka sio sehemu ya maisha yako. Onyesha kwamba bado tumaini lipo ikiwa bado wewe unaishi, ya kwamba Mungu wako bado ana mpango mkakati na wewe. Amekuchagua kuingia Jumatatu ya leo, hajakosea. Amekuchagua kuingia kwenye siku ya leo, hajakosea. Mahali popote pale ambapo ulipo, jua ya kuwa Mungu ana mpango na wewe. Ndio maana nasema mhubiri, turudi pale ya kwamba lipo tumaini kwa yule anayeambatana na wote walio hai. Manake nachotaka kuzungumza hapa, onyesha haujaridhika na hali yako ya kutokujibiwa maombi.
Unajua kuna wakati mwingine tumeacha kuomba. Kuna watu wananisikiliza hapa, inawezekana hata maombi ya leo umejikuta tu umeletwa kwa ajili ya kuomba, na ndio maana Mungu anazungumza na wewe live. Kuna wakati mwingine ni kama vile unapojaribu kujitazama kwenye maisha ya kwako, unaona ni kana kwamba Mungu hawezi kukujibu tena. Kwa hiyo unakuwa na ile final say ya kwako, sio ya kimbingu. Unakuwa na ile neno la mwisho la kwako. Yaani wewe mwenyewe unaamua kujiconclude, unaamua kujihitimishia safari ya kutafuta majibu kutoka kwa Mungu. Ni lazima ndani yako inuke tena na kumwambia Mungu, na kumwambia Mungu, na kumwambia Mungu, e Bwana, usiwe kwangu kama kiziwi. Kwa maana ya kwamba usiwe kwangu kama kiziwi, kuonyesha ndani yako ya kwamba hali ya kwangu na matokeo ya kwangu kulingana na hadhi ya huu msalaba ambao nimekuwa nikiukiri mbele za watu, ya kwamba Yesu amewahi kufa msalabani, anaponya, Yesu anafungua, Yesu anainua. Na mimi ndani yangu ni lazima nitengeneze mazingira ya namna hiyo ya kwamba Yesu ataniinua, Yesu hataniacha niwe kama jinsi ambavyo nilivyokuwa. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza? Maana yake ni kwamba hapa tunatamani kwamba tutakapoingia kwenye maombi, ndani yako usionyeshe kusinzia, ndani yako usionyeshe unajaribu, unataka kubahatisha. Maana yake ni kwamba hata kama kwa wengine hawajajibiwa, wewe jinenee, mimi kwangu Mungu hatakuwa kiziwi. Nilielewe kitu ninachotaka kuzungumza. Hata kama unaona wangapi wamekufa na shida ulio nayo, ni lazima ndani yako ujinenee mbele za Mungu haya maombi: Mungu wangu hatakuwa kiziwi kwangu, hatakuwa kiziwi kwangu. Ni maombi yangu kwa Bwana. Mungu asiwe kama kiziwi kwako. Mungu akutendee katika ukubwa wake. Mungu akutendee katika ukubwa wake. Mungu akushike wewe na watu wa nyumbani kwako. Mungu akushike wewe na vyote ulivyo navyo. Ninaomba mahali popote pale ambapo umeombea jambo lako kwa muda mrefu, lakini yamkini kuna mahali ambapo ulifika mahali na kujikatia tamaa. Ni kama umeombea jambo kwa muda mrefu lakini hauoni matokeo. Lakini kuna jambo ambalo unatamani Mungu asikie. Ungetamani wiki hii Mungu asikuache. Yaani asiwe kiziwi kwa namna ya kuendelea kusikia maneno ya wenye dharau yakiendelea kutupwa kwenye maisha kwako, maneno ya wenye kubeba uharibifu yakitupwa kwenye maisha kwako. Asiwe kiziwi, asikie na awe kinyume na kila chochote kinachokuwa kinyume na maisha kwako. Naniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza namna ambavyo unavyotakiwa kung'ang'ania. Ng'ang'ania, kuwa king'ang'anizi, kuwa king'ang'anizi. Ni dakika chache tulizo nazo, lakini tunapomwambia Yesu, e Bwana Yesu, usiwe kwangu kama kiziwi, usiwe kwangu kama kiziwi. Najua sikio lako lisio zito hata usiache kusikia. Najua mkono wako sio mfupi hata uache kugusa. Manake kuna kitu Mungu anakisuka katika ulimwengu wa roho. Hebu inua tu moyo wako. Unahitaji lako lilo nalo wiki hii, ungetamani Mungu akalisikie. Ungetamani Mungu kwako asiwe kama kiziwi, kwako akayatende yaliyo makubwa na yenye kushangaza. Ni habari ya mahusiano, ni habari ya mtoto, ni habari ya kazi, ni habari ya huduma, ni habari ya mambo mbalimbali ambayo ulio nayo. Wewe muamini tu Mungu, kuna kitu Mungu anafanya asubuhi ya leo. Pasipokuwa na umbali, imani inakata umbali wa mahali ambapo ulipo. Wewe mtumainie tu Mungu, ukiamini kabisa ya kwamba Mungu aweza kutenda, Mungu aweza kufanya. Haijalishi wanachozungumza, haijalishi kinachonenwa, lakini ninajua ya kuwa Mungu wangu anaweza kufanya, anaweza kufanya, anaweza kufanya. Hebu twende mbele za Mungu. Sema, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Nina kila sababu ya kukushukuru kwa wema na fadhili zako. Nina kila sababu ya kukushukuru kwa uweza wako. Nina kila sababu ya kukushukuru kwa upendo wako mkubwa na huruma zako nyingi wewe ulizo nazo katikati ya maisha ya kwangu. Ninanyenyekea sana mbele za uso wako, e Baba yangu wa mbinguni, e Mwokozi wangu wa ulimwengu. Ninakuja kwako katika wiki hii, katika malango haya na katika siku hii ya leo, nikiomba zile baraka zako kwa ajili ya malango. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakusina, ninakuomba leo hii e Bwana, ukajifunue ndani yangu, ukajifunue kwenye maisha yangu, ukajifunue e Bwana kwa habari ya afya yangu, jifunue kwa habari ya kazi yangu, jifunue kwa habari ya mambo yangu, nikuone wewe kikamilifu, nikuone wewe katika kweli ya kwamba ni Mungu mwenye kutenda, ni Mungu mwenye kufanya, ni Mungu mwenye kuinua, ni Mungu mwenye kufungua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, ni ombi langu asubuhi hii ya leo, katika siku hii ya leo, katika malango haya ya leo, e Bwana Yesu, usiwe kwangu kama kiziwi, usiwe kwangu kama kiziwi, ukanitendee yaliyo mema Bwana. Mwambie yaliyo mema Bwana. Hebu omba kwa ajili ya afya yako, omba kwa ajili ya afya yako. Unaumwa au haumwi, wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu kwangu usiwe kama kiziwi. Adui akaja akapanda maneno ya magonjwa, akapanda maneno ya uharibifu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, wewe ukanipiganie, ukanipiganie. Vinapokaa vikao vya siri vya uharibifu wiki hii, wewe Bwana usiwe kwangu kama kiziwi. E Bwana, e Bwana, usiwe kwangu kama kiziwi, usiwe kwangu kama kiziwi. Uniangalie kwa jicho lako la upole na jicho lako la upendo, na ukasikie kila walichokipanga, ukabatilishe hayo yote, yasisimame wala yasikuwepo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Dakika hizi chache zilizobaki, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Zisambaratishe vikao vyao, wasisimame na vikao vyao, wasisimame na uharibifu wao, wasisimame na neno lao la uovu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nimesogea kwako. Mwambie Yesu, sina mahali pengine. Mwambie Yesu, sina kimbilio jingine. Mwambie Yesu, ni wewe peke yako. Sikio lako lisiwe kwangu kama kiziwi. Mwambie e Bwana, mahali ambapo nimepita, uko hospitalini, uko kwenye biashara, uko mahali, wewe mwambie Mungu, mahali ambapo umepita, mahali ambapo umepita ni kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Mungu asiwe kwao kama kiziwi. Mwambie Mungu asikia. Daudi aliomba na Bwana akasikia. Daudi aliomba na Bwana akathibitisha ya kwamba yeye kwetu sio kiziwi. Sikiliza ninachotaka kukuambia, endelea kuomba, endelea kuomba. Nilikuambia kumwambia Mungu kwako asiwe kama kiziwi ni kuheshimu uhai ulio nao, nafasi ya wewe kuchaguliwa kuwepo kwenye siku ya leo, kuwepo kwenye siku ya leo. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Asikia, omba kwa bidii. Mungu asikia, omba kwa bidii. Omba kwa bidii mama, omba kwa bidii baba, omba kwa bidii kaka. Mwambie Mungu jidhihirishe, mwambie Mungu jidhihirishe. Usiwe kwangu kama kiziwi. Watu wajue ya kuwa yuko Mungu anayeishi. Watu wajue ya kuwa Mungu wangu hajalala, Mungu wangu hajasinzia. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, peleka hizo hoja mbele za Bwana. Unayo mahitaji, peleka mbele za Bwana. Unatamani wiki hii Mungu angefanya jambo zuri kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya maisha ya kwako. Wewe mwambie Mungu, usiwe kwangu kama kiziwi Bwana, usiwe kwangu kama kiziwi Bwana. Mungu mtakatifu, ninajua e Bwana, ombi hili wewe utakuwa tayari kuniwajibikia kama baba yangu, kama Mungu wangu. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, Ukaunyoshe mkono wako, ukainyoshe na neema yako Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Uweza na nguvu na mamlaka, uweza na nguvu na mamlaka, vithibitishe e Bwana, vithibitishwe e Bwana ndani ya huu dhaifu, vithibitishwe e Bwana ndani ya haya mapambano, vithibitishwe e Bwana, vithibitishwe e Bwana wiki hii e Bwana, adui asijipatie nafasi, asijipatie nafasi ya uharibifu, asijipatie nafasi ya hila, asijipatie nafasi wayo yote ile katikati ya wiki hii, iwe ni Jumatatu ya leo, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni Alhamisi, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwaminifu, ingilia kati, jithibitishe ya kuwa Bwana wewe sio kiziwi, wewe sio kiziwi kwa ajili ya hawa wanafunzi, wewe sio kiziwi kwa ajili ya hawa wafanyakazi, wewe sio kiziwi. Wamekaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu wakiomba kuinuliwa cheo. Wewe sio kiziwi Bwana, wewe sio kiziwi Bwana. Unyoshe mkono wako, zidhirishe nguvu zako Baba, nao wakajue ya kwamba wewe ni Mungu, wala hakuna Mungu mwingine, wala hakuna msaada mwingine, wala hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Wewe umeinuliwa Mfalme, wewe umetukuka Bwana, umetukuka juu ya vyote. Tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya watoto wetu wa kike kwa wa kiume Bwana, kwa ajili ya shughuli zetu za mikono tulizo nazo e Bwana. Bariki ofisi za watoto wako, wameomba uwainue, wameomba ukawavute wateja, wameomba e Bwana yale waliyoyaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiwe kwangu Bwana kama kiziwi, usiwe kwake Bwana huyu dada, huyu baba, huyu kaka na huyu mama kama kiziwi Bwana, usiwe kama kiziwi. Hii ndiyo sala yetu katika wiki hii Bwana, unapopita Bwana kuwatendea wengine, utukumbuke na sisi. Unapokumbuka katikati ya mataifa tuliyoko e Bwana, na sisi ukatukumbuke Jehova, ukatutendee yaliyo mema, ukatutendee yaliyo mema, yale yaliyo mema yawe, yale yaliyo mema yawe. Baba tunakusihi, Baba tunakuomba kwa upendo wako mkubwa, upendo wa Kalvari, upendo ule Bwana usiokuwa na mwisho, upendo ule Bwana ule uliothibitisha kwa kutoa uhai wako pale msalabani Bwana, kwa ile damu na mauti yako Kristo Yesu. Usiwe kwetu kama kiziwi, usiwe kama kiziwi kwetu Bwana. Unapoangalia swala la uchumi tuliouombea kwa wiki nzima, unapoangalia habari ya afya zetu, unapoangalia habari ya watoto wetu, unapoangalia habari za nyumba zetu, Baba usiwe kwetu kama kiziwi. Mungu mwaminifu Mfalme, Mungu mwaminifu Mfalme, wewe sio sikio lako sio zito hata usiweze kusikia. Mkono wako Bwana unaotenda kazi sawasawa na sikio lako sio Bwana umekuwa mzito. Rikapakarabandorobo ripo koshenderia basaka, umekuwa mfupi e Bwana hata usiweze kugusa. Hapana Bwana, tunakuamini hata sasa, tunakuamini kwa upendo wako na nguvu zako, kwa baraka zako nyingi e Bwana, kwa uweza wako mwingi e Bwana, katika neema yako, katika neema yako, katika neema yako, neema hiyo ya msalaba, neema hiyo ya msalaba Bwana, neema hiyo ya msalaba Bwana inayojulisha ya kwamba wewe sio kiziwi, wewe sio kiziwi Yawe, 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 kwa nguvu zako na uweza wako Bwana, usiwe kiziwi. Huyu aliyefungwa na mapepo, Aliyefungwa na majini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, vila kitu kikafunguke sasa, akafunguliwe sasa kutoka katika vifungo vya giza, kutoka katika vifungo vya giza, mapepo na majini yaliyokamata nafsi yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ukajidhihirishe, Mungu ukajidhihirishe ya kwamba wewe sio kiziwi. Kwa nguvu na moto wako, kwa nguvu na moto wako tunasambaratisha Bwana kila cha adui shetani, kila kifungo chochote cha siri hakitasimama wala hakitakuwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba simama mwenyewe, Baba simama mwenyewe, Baba simama mwenyewe, kwa kuwa kwako kuna uweza. Baba simama mwenyewe, Baba, kwa kuwa kwako kuna nguvu. Wewe sio kiziwi Bwana, wewe sio kiziwi Bwana. Hili ni ombi letu e Bwana, e Bwana, usiwe kwetu kama kiziwi, usiwe kwetu kama kiziwi Yawe, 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 Yawe mwaminifu, Yawe mwenye nguvu Bwana, wewe mshika maagano, wewe mshika maagano Bwana, wewe mshika maagano Bwana. Tusifananishwe na hao washukao shimoni, waliokosa tumaini tena la kuishi. Sisi Bwana umetuchagua ili tuje mbele zako, na hii ndiyo maombi yetu, hii ndio bidii yetu ya maombi Bwana, kukujulisha wewe Mungu kwetu. Usiwe kama kiziwi, usiwe kama kiziwi Yawe, usiwe kama kiziwi Yawe, usiwe kama kiziwi Yawe, tusije tukafanana na hao washukao shimoni. Ikiwa umetunyamalia Bwana, usitunyamalie Bwana. Kwa habari ya afya Baba, tunaomba utupe afya, wape afya watoto wako, wape afya watoto wako, wape afya Bwana, wape afya Bwana, afya Bwana kwenye damu, afya Bwana kwenye mifupa, afya e Bwana kwenye ubongo, kwenye akili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ingilia kati. Lipo jambo lililoombewa hapa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu Yawe, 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 usikae kimya Bwana, usitunyamalie Bwana, usiwe kwetu kama kiziwi. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mshika maagano, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe Bwana, wewe Bwana, kwako kuna nguvu na uweza. Wewe Bwana, wewe Bwana, kwako kuna msamaha Bwana. Ni kipi kitakacho Mungu kutuzuia wewe ukawa kiziwi na usisikie? Ninajua watupenda, bidii yetu sio bure mbele zako. Ninajua watuhurumia sisi na watoto wetu Bwana, sisi na nyumba yetu Bwana. Ukatupiganie Mfalme, ukatupiganie Yawe, ukatupiganie Yawe. Wiki hii Bwana isiwe ni wiki ya hasara, isiwe ni wiki ya fedhea, isiwe ni wiki ya kurudi nyuma Baba. Milango ikafunguke Baba, milango ikafunguke, milango ya fursa, milango ya neema ikafunguke Bwana, ikafunguke Bwana. Achilia neema ya kupata fedha, achilia neema e Bwana ya ongezeko katikati ya maisha ya watoto wako. Tunaombea e Bwana, wewe usiwe kiziwi kwetu Bwana, wewe usiwe kiziwi kwetu Bwana. Usikiae maombi ujibuye kwa moto. Karabo shandandarabo rikandarabakuria baba ropo koria basandarabakura rikakakandarabasaka. Ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inenayo mema kinyume cha mabaya yote, inenayo mema kinyume cha mabaya yote, inenayo mema e Bwana. Hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo na itiririke ndani yake sasa, na itiririke ndani yake sasa, udhihirisho ya kwamba Bwana umesikia, wewe hautakuwa kiziwi kwetu. Baba, ninaomba ushuhuda hapa wa uponyaji ndani yake utokee mara, utokee mara. Karobo shandarabasiki rikakakandarabasangarabakuriya. Nguvu za Bwana zinatembea, uweza wa Bwana unatembea, uweza wa Bwana unatembea. Ni nani aliye kama Mungu? Ni nani aliye kama mfalme? Ni nani aliye kama huyu Yesu? Yeye kwetu Hatakuwa kiziwi, yeye kwetu hatakuwa kiziwi. Anakwenda kutenda kwa ukubwa katika wiki hii, katika wiki hii Bwana alithibitishe neno lake, Bwana alithibitishe neno lake ya kwamba yeye sio kiziwi, yeye anasikia, yeye sio kwamba mkono wake ni mfupi hata siwezi kugusa, yeye anagusa. Pokea kuguswa na Bwana, pokea kusikiwa na Bwana, pokea hiyo neema mahali popote ulipo, uko hospitalini, uko nyumbani, upo kitandani, upo barabarani, pokea hiyo neema ya kusikiwa na Bwana katikati ya mambo yako, katikati ya njia zako, katikati ya hatua zako. Umuone Bwana dhahiri akitendeka kwenye maisha kwako, akitenda kwa kulithibitisha neno lake ya kwamba yeye kwetu hatakuwa kiziwi, hatakuwa kiziwi. Namwona Bwana akiwa na kusimamia, akiwa na kupigania. Asante Yesu kwa kuwa umesikia haya maombi. Asante Yesu kwa ajili ya Jumatatu hii, kwa maana itabarikiwa na wewe, kwa maana imebarikiwa. Jumanne imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumatano imebarikiwa kwa jina la Yesu. Alhamisi imebarikiwa kwa jina la Yesu. Ijumaa imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumamosi imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumapili imebarikiwa kwa jina la Yesu, na Jumatatu nyingine inakwenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Baba, sikia kuomba kwetu, achilia roho ya mafunuo ndani yetu, achilia roho ya unyenyekevu ndani yetu Bwana, ili tukalinene neno lako katika ujasiri wote. Baba, wewe ukijidhihirisha na kuyatenda yaliyo makubwa na kuthibitisha mbele za watu wako hawa ya kwamba wewe sio kiziwi Bwana, na sisi hatutafanana na hao washukao shimoni, kwa kuwa wewe hautatunyamalia, bali utatusikia na kusema na maisha ya kwetu. Tangu sasa, e Mungu mtakatifu na mwenye nguvu na mwenye uweza, ukasikie haya maombi na ukatende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu, Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki, aendelee kukutunza. Wewe una maana sana mbele za Mungu. Mungu anakuthamini isivyokuwa kawaida. Onyesha ya kwamba uhai ulio nao Mungu hakubahatisha uwe nao, bali kuna jukumu la yeye Mungu asiyekuwa kiziwi kutenda kwenye maisha kwako. Mungu hata kunyamalia dada, hilo jambo ling'ang'anie, ling'ang'anie. Ile unaishi, Mungu anakusudi na wewe, ling'ang'anie. Ninakutakia baraka za Bwana wewe uliyoko mahali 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 mahali, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Inawezekana unatamani kushiriki nasi kwa sadaka, unaweza ukashiriki kwa namba zilizoko hapo, zinazopita hapo, lakini pia endelea kuwasiliana nasi kwa namba hizo hizo. Lakini pia unatamani kujoin kwenye magroups yetu ya WhatsApp na haupo, basi unaweza ukachukua hatua hiyo kwa kutuma ujumbe wako mfupi kwa nambari hizo hizo ya kwamba ninaomba kujiunga, na ukawa unapata zile huduma za wiki, katikati ya wiki, mwisho wa wiki, za alfajiri na mapema, ili kuendelea kuziona baraka hizi za Mungu. Ninaomba Mungu wa mbinguni akubariki, akumbuke maisha yako wiki hii na athibitishe ya kuwa yeye sio kiziwi kwenye maisha yako. Ndugu yangu na rafiki wa kwangu, onyesha bidii. Huu ndio msisitizo wangu. Lakini pia usiondoke hewani bila kulike. Hakikisha ya kwamba una like hapo ili ibada hii iendelee kutembea kwa watu wengi. Lakini usisahau kushare na watu wawili watatu, kuambia share nayo ibada, kuambia kwamba hakika utabarikiwa, ya kwamba Mungu amekusudia kuthibitisha kwamba yeye sio kiziwi kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, ni swala la kuamini ili yaweze kutokea, ila usipoamini inaweza isitokee, kwa sababu imani inaleta matokeo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kufuatilia kila kinachoendelea, maana baraka za Mungu zimemiminwa kwa ajili ya kwako. Mungu akutunze, nikutakie siku njema, wiki njema. Shalom, shalom.